Mashabiki na wanachama wa Yanga. Leo tunayo furaha ya kumrejesha ndugu yetu Abdallah Haji Shaibu almaarufu kama Ninja. Kuanzia leo rasmi tena kwa mara nyingine tena ni mwananchi ambaye tumesaini naye mkataba wa miaka 2. Kwa hiyo ni katika harakati za kuimarisha kikosi chetu. Kwa hiyo tutakuwa naye kwa muda wa miaka 2 kujitahidi kupigania yale malengo ambayo tumejiwekea sisi ya msimu ujao, kama tulivyoahidi kwamba msimu ujao sisi tunachokitaka ni ubingwa tu. Kwa hiyo kikosi tutakiimarisha zaidi ya tuwezavyo, na hii ni moja ya sajili ambazo tulikuwa tumezipanga kwa sajili za ndani, na baada ya hapo tutaanza kupaa kimataifa. Sasa tuendelee kuweka bando zetu, then tutazidi kutambulisha vyuma vingine kadiri muda unavyokwenda.
Kwanza sina budi nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii hatua niliyofika hapa, na pia na ushukuru uongozi wa Yanga Afrika kwa kufanya mazungumzo nao na tukakubaliana na nimerejea tena nyumbani. Kikubwa ninachokiomba kwa washabiki pamoja na wapenzi wote kwa jumla wa Yanga Afrika, naomba ushirikiano wenu, na pia naahidi kwa kama tutarejesha heshima pamoja na wachezaji wenzangu kwa kushirikiana pamoja na uongozi ili tuweze kurejesha heshima iliyoondoka karibu na miaka 3. Naomba ushirikiano wenu kwa jumla.
Ndugu wanachama, washabiki na wapenzi wa klabu ya Yanga Afrika, leo kwa mara nyingine tena tunapenda tuchukue nafasi hii kuweza kumtambulisha kwenu mchezaji wetu wa kiwango cha hali ya juu na kiwango cha kimataifa Shaibu Haji kwa umaarufu zaidi kwamba Ninja, ambaye leo hii tumeingia naye mkataba wa miaka 2 kwa ajili ya kuweza kuitumia klabu yetu ya Yanga Afrika. Kama mnavyofahamu, usajili wa mwaka huu tunafanya katika umakini wa hali ya juu kuhakikisha kwamba tunapata wale wachezaji wa kiwango cha juu ambao watatuletea ubingwa. Na dhumuni kubwa la usajili wa mwaka huu ni kuhakikisha kwamba tunachukua ubingwa wa Tanzania na vikombe vingine ambavyo vitakuwa viko mbele yetu. Kwa leo hii tunamtambulisha kwenu ikiwa ni mojawapo ya maeneo ambayo tunazidi kuyaimarisha na kuyaboresha katika klabu yetu. Lakini sambamba na hilo, usajili unaendelea wa ndani ya nchi na wa kimataifa. Lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na kikosi kilicho bora, kikosi cha ushindani, kikosi cha kutupa matokeo. Na Ninja tumemweleza kabla ya kuja hapa kwamba tunataka awe ni mmojawapo ya watu wa kutupa matokeo, na analifahamu hilo kwamba safari hii hatuna jambo lingine lolote zaidi ya kuchukua vikombe. Kwa hiyo ningependa kuomba washabiki, wapenzi, wanachama wa klabu ya Yanga Afrika kuunga mkono uongozi kwa maana ya kamati ya utendaji, secretariat na viongozi wengine katika hili linaloendelea. Lakini pia itakuwa ni busara yangu pia kubwa kwa niaba ya wenzangu wote kuwashukuru wafadhili ambao tunaendelea nao kufanya nao kazi vizuri kwa jinsi ambavyo wanatuunga mkono na tunakwenda nao sambamba. Tunasema kwamba tutaendelea kuipambania klabu ya Yanga Afrika na tutafanya usajili mzuri, usajili wa kiwango.